Mikono juu. Nyosha, nyosha, nyosha.
Mjanja huyo.
Shika. Kaa chini wewe. Fanya hujui kila kitu, si ndio? Fanya mjanja.
Fanya
Takumaliza. Wewe. Geuza kichwa huko.
Saliti mbaya wewe.
Takumaliza.
Unasumbua watu wazima.
Wewe. Ole wako tena.
Sogeze sogeze nita.
Kichwa chini. Takumaliza.
Siwezi kukubali, lazima nikamsaidie. Nipo lazi nihatarishe maisha yangu kwa ajili yake, maana nafsi yangu inanisuta sana kuendelea kumpa msaada. Hii yote sababu ya upendo juu yake. Nahisi kama nimetokea kumpenda hivi. Nitafanya niwezavyo nikamkomboe, haijalishi itanigharimu kiasi gani.
Lazima tu niwapate. Shit.
Mbona unaje? Eh? Mbona uongei?
Halo? Halo?
Hello.
Eh,
Unaongea na jambazi?
Jambazi
Yes. Ndio Lilian, mwanao?
yuko wapi? Ametekwa.
Yeah, nipo naye nilimteka mimi mwenyewe. Ukinipa milioni 200 na mwachilia huru kabisa binti yako.
Nahitaji milioni 200.
Yes. Sitaki mengi, mimi ninachokitaka ni fedha tu. Location nitakutumia, lakini huruhusiwi kuja na maaskari.
Muda gani mnahitaji milioni 200?
Inakupa masaa 48.
Nimekubali kuhusu milioni 200 na wapa. Nipeni muda, niongezeni muda. Kwa sababu sina hela hapa mpaka niende benki. Nipeni masaa 72.
Si unampenda mwanao wewe?
Ndio nampenda, ndio.
Okay, yasiishe hao masaa uliojitajia wewe mwenyewe.
Ninawaomba chonde chonde, milioni 200 nawaletea. Ile msimue. Mimi nitapata milioni 200. Nachohitaji location, nipeni location mahali alipo. Mkipata location mimi nakuja. Kama mlivyodai kwamba nisije na askari, nitakuja mimi kama mimi.
Ndio, kuja wewe kama wewe. Ukija na maaskari taanza na wewe.
Nawaomba huu muda basi.
Excuse, chonde chonde. Msimuue. Msimuue.
Kinachotakiwa ni milioni 200 za Kitanzania.
Nimewaomba masaa 72 tu. Angalau nipate ile milioni 200 kwenye mkono wangu hendi. By cash nawaletea wala bila kelele.
Basi sawa, zingatia.
Asante kwa option. Asanteni. Uma.
Yuko wapi binti? Yuko wapi binti nakuuliza, yuko wapi binti?
Vipi bwana, unapiga maskani unafoka foka, shida nini?
Yuko wapi binti? Mmemficha wapi?
Wewe unafoka foka nini maskani? Wewe unataka nini wewe?
Yuko wapi binti?
Unataka nini maskani? Eh?
Yuko wapi binti nakuuliza?
Unataka gari au sio? Eh?
Yuko wapi binti? Binti mmemweka wapi? Nakuuliza yuko wapi binti?
Poa. Unaniharibia stili zangu mwanangu.
Yuko wapi binti?
Must pay.
Bado unanifuatilia?
Hapana.
Issue si ishaisha? Bado unafuatilia anga zangu?
Hapana.
Au vijana, nyewe vijana. Kwa nini bado unafuatilia vijana wangu? Nyewe vijana mnashindwa kummaliza mtu. Bado mnamchezea? Sasa nawapa option ya mwisho. Sijui mnanielewa? Kuanzia sasa hivi nataka mumalize na mkamtupe mbali. Ole wenu mumshindwe tena anikute huko niliko. Na wamaliza nyinyi kwanza ndio namfuata yeye. Malizieni kazi na baada ya hapo mkamtupe mbali. Nimemaliza kazi yangu. Wewe kijana, basi umeingia pabaya sana. Huu ndio mwisho wako. So umetaka kunifuatilia? Nyosha mikono juu. Fumba macho. Vijana, maliza kazi. Tupa mbali. Tulia hapo hapo. Mikono juu. Fumba macho.
Haya ndiyo matokeo ya msaada, msaada wangu. Ama kweli dunia ada, kwa msaada wangu huwezi jua umepangiwa nini katika huo msaada. Saidia watu njiani, uwezo wako wa msaada, maana wema uozi, usiache kutenda wema, atakulipa Mwenyezi kwa kila ulotenda jema. Chochote kinachotokea kiwe kizuri kwa ubaya, ujue Mungu amepangia kukulipa kwa haya. Msaada wangu, msaada wangu, msaada, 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 oh msaada. Msaada, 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 msaada wangu.